Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika wali mweupe. Pia naomba sana kama huja subscribe, naomba usubscribe unisupport. Huwa na matatizo ya nyama za pua, kwa hiyo leo zimeziba, nateseka kuongea, naombeni mnivumilie. Kwenye bakuli nitaweka glasi 2.5 za mchele. Kisha nitaweka maji. Nikishaweka maji, nitatumia mikono yangu kupikicha mchele. Kisha nitauacha kwa muda wa dakika 2 kwenye maji. Dakika 2 tu, alafu nitauchuja. Kwenye sufuria nitaweka maji, natumia glasi ile ile niliyopimia mchele. Kwa hiyo nitaweka maji vikombe 2.5, kisha nitayabandika jikoni. Nitafunika maji yangu yakichemka, nitafunua, nitaweka chumvi, nitaweka na mafuta. Mafuta nimetumia samli, mafuta ya ng'ombe. Nitakoroga yayeyuke, kisha nitaweka mchele. Mchele wangu sikuuloweka, niliuosha tu, nikauacha dakika 2 kwenye maji ndio nautoa. Ukiloweka mchele itabidi utumie maji kidogo zaidi. Nitakoroga kuchanganya mchele wangu. Mimi kipimo cha maji huwa natumia glasi moja ya mchele kwa glasi moja ya maji. Siongezi wala sipunguzi, ila nikiloweka mchele lazima nitapunguza maji. Nitaufunika hapo, nitaangalia mchele wetu umeanza kuchemka, nimepunguza moto, nitauacha mpaka maji yaishe. Nikihakikisha maji yameisha, nitaugeuza. Epuka kugeuza mchele ambao una maji bado. Nikishaugeuza nitaangalia kama mchele wangu umeiva. Nitachota kwenye mwiko, nitaangalia na mikono hivyo kama umeiva. Wali wangu hapo ulikuwa umeshaiva kabisa, umeiva vizuri, lakini nitaufunika, nitauacha kama dakika 5 ili ukauke vizuri. Dakika 5 zimepita, nimefunua chakula changu, ndio hicho hapo. Pia naomba nishauri, ukiwa unapika wali epuka kuongeza ongeza maji mpaka pale unaposhindwa kabisa, unaona wali hautaiva ndio uongeze maji. Unavyofunika ule wali unatoa mvuke, ule mvuke unaivisha chakula vizuri. Hapo tunapakua tayari kwa kwenda mezani. Asanteni sana, na pia naomba usubscribe.